Furaha ya wananchi wengi sasa hivi ni kuhusiana na kocha kuondoka. Chefuchefu, ulisema mapema kocha ataondoka, kocha hatufai. Kilio chao kimesikilizwa kwamba kocha hafai.
Hiyo kweli kabisa. Yaani hapo ndo utaamini uongozi wa Yanga kwa makini. Kipindi naanza kumlalamikia huyu kocha sio kama kwa unashindwa kumfukuza, hapana. Walikuwa wanatafuta gap by gap. Jinsi gani ya kumfukuza, atamfukuza kwa makosa yapi? Sio, umeelewa vizuri? Na ameingia kwenye online na wenyewe wameona. Na msemaji ameongea live. Kwa mimi uongozi wa Yanga upo makini na unasikiliza wanachama wake na pamoja na washabiki wa Yanga wanapoliona hichi kidonda, wanaposema kweli hiki ni kidonda, uongozi huo unafanya kazi. Yaani hapo mimi hapa gudi, na ukiona mtu anapinga kuondoka kwa huyu kocha, mtafuteni huyo. Hata ikiwa mwana Yanga, mtafuteni huyo. Huyo haitaki vizuri mema Yanga huyo. Na maana hata siku ya dabi tungegongwa, afu huyo ndio wa kwanza wangesema kocha aondoke. Kocha aondoke, yani tushafungwa ndio ingesema kocha aondoke. Lakini uongozi umemuondoa pasipokuwa na kufungwa. Huku tukiwa tunaongoza pointi ngapi? Pointi 5 kwenye ligi. Hatujapoteza hata mechi hii moja. Hapo labda utathmini kichwa chako, kwa nini kocha katimuliwa? Ujue uongozi upo makini.
Unafikiri kwa nini kocha katimuliwa?
Mapungufu yake makubwa, la kwanza, kama ulitazama dabi ya mara kwanza ya Zanzibar, kama ulitazama vizuri yani, niliongea baina ya makocha wawili weusi na makocha wawili weupe, walikuwa Bange na Polisi katika maamuzi. Na hesabu kubwa ilikuja kumfanya mpaka kocha wetu huyu aliondoka mweupe huyu Mleno huyu, hesabu ya nani Edmund John kule Zanzibar ilionyesha kabisa pale kuna migongano. Hii picha ya kwanza, picha ya pili inaonyesha kabisa hao makocha wanne walikuwa hawaelewani, ambao makocha wetu Msomali na huyu Malawi na wale wakojani wawili walioondoka wale, hao walikuwa hawaelewani. Yaani ukitafuta sababu pale nyingi tu, yule alikuwa na haki ya kuondoka. Pili, timu tangia ichukue, japokuwa tunashinda, tunashinda shinda vipi? Mago usijisifie unashiba, unakula nini?
Ugali maharage.
Kutoka hapo unakujamba tu, sio? Usijisifie umeshiba, umekula nini? Umekula tonge mbili jagi moja, sema umeshiba. Iko kitu uongo.
Ugali na sukari.
Kwa hiyo hata kama Yanga ilikuwa inashinda, tunaongoza pointi 5 sijui nini, lakini tulikuwa tunashinda shinda vipi? Papatu papatu ndio ilikuwa Yanga.
Mlikuwa mnashinda kwa papatu.
Papatu papatu, wala sio uongo. Yanga tulikuwa tunashinda kwa papatu papatu. Mimi nakubali uongozi wa Yanga. Umefanya kitu sahihi kwa sababu maamuzi magumu wakati mgumu na maamuzi mepesi wakati mwepesi.
Kwa singeondoka papatu zingeendelea.
Na ubingwa tusingepata.
Sio papatu tu.
Papatu zingeendelea na ubingwa tusingeupata. Tungeona kwenye TV kwa sababu zipo wazi. Na ndio maana hata msemaji alipohojiwa Ali Dogo Ali alipohojiwa aliongea ukweli. Kama kocha alikuwa na lazima aondoke kwa sababu Mwenda anaumwa akalazimisha acheze. Na tuliongea tangia mwanzo mechi ya Zanzibar, unamtoa Okwasi unamuingiza Mwenda, katukosti. Wenyewe tumeona kwa macho yetu. Alafu dabi ya huku Dar es Salaam ukamwanzisha huyu huyu mgonjwa Mwenda. Alitukosti mara ya pili. Kama alikuwa na kisasi na sisi, ingali bado yupo kwetu. Ana haki ya kwenda hadi huko nje, aende tu. Tena asigeuke nyuma, aende.
Aende.
Aende. Na ukimwona mwana Yanga anasema kwa nini kafukuzwa huyu kocha, ana kasoro huyo. Mchunguzeni.
Achunguzwe.
Achunguzwe. Huyo hata nchi kimwachia na anaweza kaifilisa kaiuza nchi. Afukuzwe kabisa huyo, sio mwana Yanga huyo. Lakini kocha kuondoka, mimi naupigia makofi uongozi. Umefanya kitu bomba.
Kitu bomba.
Bomba kabisa. Huko sina shaka na nyinyi yani.
Wengi wanasema kwamba kufukuza kocha ghafla ghafla, afadhali mngekuwa mmeandaa kocha mwingine, kwa sababu kocha mliomweka hapa Mwalin siku zote tangia awe Yanga ni kocha msaidizi tu. Sikiliza kuwa kocha mkuu pale Yanga hajawahi kuzipata.
Bwana walikopo Yanga waliobakia wote makocha pale. Haya, huyu msaidizi na huyu Malawi naye ana CV za ukocha.
Kwa timu ya Yanga aje kuwa kocha mkuu.
Ana CV za ukocha?
Anazo.
Sasa kwa nini Yanga mpaka anamwita kuja pale walimtazama vigezo gani? Au mpaka kumregesha Msomali walimtazama vigezo gani? Watu wana elimu bwana. Hawa ni makocha. Na ndio maana kocha na kocha akikaa pamoja, maamuzi kama kidogo yapishane, kwa sababu huyu alipomwona mwenzake anakosea, yeye lazima mshtue, baba huko tunakosea, madini haya huku. Na ndio ugomvi watu weusi na weupe pale. Mweupe siku zote ajiona yeye ndo ana akili duniani, kumbe sometimes ni mabogazi tu. Serious.
Kumbe.
Sio kila mweupe ana akili bwana. Sio kila mzungu ameenda shule. Kuna wengine wazungu hata Kiingereza hawajui na wapo duniani.
Kumbe.
Nini tatizo? Aende.
Atakayepinga na yeye aende.
Lakini kichefuchefu kwa sasa hivi bwana, kuna taarifa jana imetoka bwana kuhusiana na ndugu zenu bwana. Imekuwa kila sehemu lazima mfuatane nyie. Kwani mna shida gani? Tumeona mmetoka Azam Complex msimu uliopita, mmetoka Azam Complex mmeingia cha nani leo? Mmetoka Azam Complex mmekuja KMC. Mkawa wote pale.
Ndio.
Msimu huu mmegawana. Mmoja kaenda Isamuhyo, mmoja kabaki pale pale KMC.
Kilichofuata.
Kilichofuata wa Isamuhyo kuna mbona huku kwani mfuate mtu wangu eh?
Au sababu zao umesikia za Meja Isamuhyo kule?
Kuja kubanana tena.
Eti wamesema uwanja mbovu. Mbona dabi mlitupeleka kule? Hawa wanga
walivyocheza dabi waliona.
Walichokifanya kule, hawakujua wanacheza na mtu mkubwa. Hawakujua wanapambana na watu wakubwa. Hawakujua wanapambana na timu kubwa. Hawakujua wanapambana na timu watu wenye ufahamu mkubwa. Hawa ni wanga. Sasa walikutana na wachawi. Ona kimbembe iko. Oh, wamevua nguo nyumba jirani, nyumba jirani. Hata tungevua kwenu wa kumfunga nyie hapa hakuna. Alafu salamu nyingine, tunapokuwa tunasema kwamba sisi tuna watu Simba pale pale, mtu wetu katustua mapema. Yaani sio wao tu, wakae watie akili sawa. Kwa aliyetustua kama Simba wameshafanya 1, 2, 3, mkipitia huku mkitokea huku mnakula 5, yupo pale pale Simba. Hao wasee kwetu Mambwiru tu. Live.
Unafikiri kilichofanya Simba kuhama uwanja wa Isamuhyo ni kitu gani?
Unajua hao wameroga kupitiliza. Sio, umeelewa vizuri? Kwa sababu walitegemea kuipeleka Yanga katika uwanja ule ambao tayari ulishaonekana una mimaji, au sio bwana? Una mitope, waje utukomoa tufunge. Lakini bahati mbaya iliyotokea ile ngoma ikatoka draw. Sasa hawakuamini. Bakini huko huko sasa, si ndio kwao? Si walichagua?
Taarifa imetoka baada ya kucheza na JKT.
Taarifa imetoka baada ya kucheza na JKT. Kichoonekana kibovu nini pa?
Baada ya kushinda kigoli kimoja.
Tangia dabi ichezo kuna mwezi umeisha?
Hapana.
Mvua zimekatika? Jua limekatika? Si masaa 72 tu. Ujue aliyekubali tukacheze mechi kule Meja Isamuhyo ambao katika viongozi wa TFF X. Aliyetupeleka kule aliyopanga aliyokubali kutoka dhati kutoka bodi ya ligi tukachezee kule X. Si umeelewa vizuri? Hawa wote liko lao hili lengo hili Yanga akafe, na tuko tunakufa chuma 5.
Ilitokea tu ghafla ghafla tu.
Tuko tunakufa chuma 5.
Sema mbinu za mwalimu zikaamua kurudisha.
Kwa sababu wewe ukisema Yanga nyie wachawi, basi mchawi anamjua mchawi mwenzie.
Lakini mbinu za mwalimu Pedro zikawa
Hakuna Pedro, mbinu ya Pedro ilikuwa kwa kibinani kwa Mwenda, mbinu za Msomali kwa Yao Kouassi bwana wewe. Pedro ampange Yao Kouassi.
Wale wa Kwasi ndo alishinda.
Pedro hawezi kumkubali Yao Kouassi tangia anakuja pale Yanga.
Kwani Kwasi ndo alishinda?
Ah, no, kushinda. Alivyoingia Kwasi ulionaje timu ilivyokuwa? Tuongee ukweli.
Mfumo.
Eh?
Si mifumo ya kocha.
Mfumo?
Mifumo ile.
Wewe ulijua kichoendelea huko chumbani? Sio mfumo.
Sasa ulikuwepo.
Aliyekosea sikaomba radhi au niombe mimi?
Aliomba.
Aliomba kwa sababu gani?
Alikosea.
Alikosea. Mara ya kwanza alivyokosea Zanzibar, au sio bwana? Tukauchuna kama kijana wetu, au sio? Alipokosea mara pili akajua kosa lake, lakini kosa la Mwenda huwezi kumhukumu Mwenda, mhukumu aliyempanga Mwenda.